Hadi Nyeri, maanake tunajua kwamba kila kitu huko kimekuwa dijitali.
Naam, ni vigumu sana hususan unajua katika tarehe kama hizi hata hapa kazini kuweza kumwona mtu anatabasamu akishika ATM, manake mambo bado. Lakini kule Witemere ni kwamba sasa hivi jamaa wanatumia ATM zao si kwenda kutoa pesa, la hasha, wanatumia kuweza kuchota maji, kwamba unakwenda unaweka kadi yako na ile idadi ya maji unataka, kama ni lita 2, lita 4, unapata maji, alafu kadi yenyewe ile mtambo wenyewe unakata kile kiwango cha pesa.
Unasema nini ATM? Unakata wenyewe, hakuna cha bakshishi.
Vizuri sana hii, na Faiza ingemsaidia manake.
Anapotoka ni kugumu. Aya, Martin Munene, labda utueleze ni jinsi gani mtambo huo unavyotumika.
Naam, asante. Na bila shaka mnavyosema mambo yamekuwa dijitali haswa katika kijiji hiki cha Witemere. Niseme kwamba eneo hili ni eneo la makazi duni ama slums ukipenda. Na hapa kawaida maswala ya maji huwa ni shida, manake vitongoji kama hivi kawaida maji huwa hayafiki. Hivyo basi kuna mradi ambao umeanzishwa hapa ambapo wakazi wanaweza kutumia mtambo wa kisasa kupata maji kwa bei nafuu na pia kuhakikisha kwamba wanapata maji masafi ya kunywa. Na nataka tu tuchukue mama mmoja hapa tuweze kutuonyesha wao wanafanya vipi. Ukimwona hapa ako na mtungi yake na pia kuna kidude ambacho wanakitumia hapa. Hii ndio ATM card ukipenda, kidude hiki, na nataka tu atueleze wanafanyaje na wanapata mtambo huu unafanyaje kazi. Karibu sana, nataka utuambie unaitwa nani na utueleze labda ukienda pale mnafanyangaje kawaida kupata maji hapa. Nitakushikia tu.
Kwa majina naitwa Susan Wanjiku. Sasa nakuja kushota hii maji. Ukikunja unakuja hapa, unaweka mtungi yako hapo. Kwanza unavinya hapa, alafu unaweka hii kitu yako. Inatoa maji. Hii maji imepimwa kwa lita ya 10 liters. Na sasa nimekuja na mtungi ya 20 liters. Kwa hivyo kwanza hiyo lita moja ijae. Alafu juu nimekuja na mtungi ya 20 lita, nikuje tena nifinye na nifanye hivi ili hii mtungi ijae ya 20 lita.
Naam. Na labda unasema kwamba inapima lita 10 kila wakati. Labda unasema mtungi huu ni wa 20 liters. Utafanya nini kuhakikisha umejaa?
Sasa nitakuja tena nivinye, alafu niweke hii kitu yangu. Hiyo maji ikuje juu 20 lita ijae.
Haya, naam, tueleze 20 liters inakugharimu pesa ngapi kuweza kununua?
20 lita ina gharamu shilingi 2.
Naam. Haya, asante. Kama unavyoona pale maji yanaendelea kutiririka yaweze kuja. Anasema lita 20 zinamgharimu shilingi 2. Anatuweza kuzungumza na mama mwingine hapa aweze kutuambia ama wanaona faida ya mradi huu ama inawasaidiaje. Unaona yeye tayari maji yake ameyapata, anaelekea nyumbani. Tuzungumze na mama mwingine hapa, tueleze unaitwa nani na utueleze labda mradi huu unawasaidia vipi na labda mnaona ni kama uko na faida na maji haya ukilinganisha na labda hapo awali, kuna mabadiliko maishani mwenu?
Tuna mabadiliko. Mimi naitwa Margaret Wangui, lakini tuna mabadiliko ya hii mradi juu inatusaidia sana. Hatuendi kuteka maji chafu, tunateka maji safi sasa. Kwa hivyo tunafaidika sana.
Naam, labda hapo awali kabla maji haya ya kuja dijitali mlikuwa mnatoa maji wapi?
Tunakuwa tunateka maji chafu juu inafuliwa nguo, na kama sasa kunanyesha maji inatiririka kwa mto, tunatoa maji, tunachukua maji chafu.
Haya, nikikuachilia mami, naona miaka yako kidogo imesonga na naona huu mtambo ni dijitali, kuutumia ni rahisi ama unawapatia matatizo kidogo?
Ai, hii kutumia hata simu ni gumu, lakini hii mradi ni mzuri sana.
Haya.
Jua nitishi na jua kuteka maji.
Haya, naam, asante. Anasema kwamba yeye ni mtu dijitali. Anasema kwamba simu kidogo inaweza mchanganya, lakini mtambo wa maji ako anauelewa sawa sana. Tukimalizia tu labda tuzungumze na watu ambao wameleta mradi huu hapa, tuweze kutueleza labda mtu akitaka kupata ama kuweza kupata maji anafanya nini. Kwa kifupi sana utueleze unaitwa nani na utueleze labda mpango huu mnautekeleza vipi?
Kwa majina naitwa Jocelyn Kiogora, afisa wa mawasiliano mema katika kampuni ya Nyeri Water and Sanitation Company.
Kupata maji katika ATM ni rahisi. Can I speak in English? What you do, we give the residents of Witemere a token that we load money through a pay bill number. What a resident needs to do is load money on their M-Pesa. We have an account specifically for Witemere Water ATM. We will see that the payment has been made. We have a database of their names and their phone numbers. So in that way, we know which resident has loaded money on their phone. So what we come to the site and load the money on. We have this token that we use to load money on their tokens.
Naam. Asante. Haya, anaeleza tu jinsi wao hufanya ili kuhakikisha kwamba wamepata maji haya. Niseme kwamba mama amerejea na mtungi. Tukimalizia, kama unavyoona amesema kwamba yeye anaweza kufanya shughuli hii. Kama unavyoona anaweka mtungi wake, anaweka mtambo, ama anaonyesha hiki kidude pale. Labda tu utuonyeshe vile unafanya. Haya, jinsi unavyofanya tu mami. Haya, ndo hayo maji yametiririka na yeye tayari atapata maji, hivyo basi ataendelea na shughuli zake za kila siku. Huu tu ni mradi wa kuhakikisha kwamba wakazi wa maeneo kama haya ya Witemere ama watu ambao wako kwa makazi duni ambapo labda kwa sababu moja ama nyingine hawezi kupata maji safi, wanapata maji safi. Kwa mfano shilingi 50 itakupatia mitungi 25. Hivyo basi utaona kwamba ni bei ambayo wao wanasema kwamba wanaweza kuigharamia. Hivyo basi wao wanapata maji safi ya kufanya kupika, kutumia na pia kufua na pia kunywa. Hivyo basi wanafurahia, manake pia huku katika slums maswala yamekuwa dijitali. Na kutoka kaunti ya Nyeri narejesha kwako studio, mimi ni Martin Munene.